Majina naitwa James Njoroge, Mkenya Lizi, na ule jamaa peke yake anapatanga President ndimu. I just want to call upon the president. In fact, nimetaka kupatia nickname kwamba ever traveling president. Kwa sababu nasema hivi, Mr. President, please, hebu kaa kwa nchi yako au kuchaguliwa nje. Tuko na shida mingi hapa Kenya, ifai kutoka kila saa unatoka nje. Ni kama unataka kutuacha Kenya ama uko na dual citizenship. Because huwezi kuwa uko hapa, kesho uko pale. Unajua you fail to understand. Sisi kama Wakenya tunauliza kwamba uko na dual citizenship. Kwa sababu leo uko hapa, hata sasa ukirudi kutoka France utasikia ndege na gurumo unaenda Botswana. Afadhali tungekubalia Mr. President, kama kutoka and uone World Cup one month na urudi. Hizo zingine kila saa unaenda na hapa kuna shida. I fail to understand. Mi kesho nitaenda kwa koti wani explainie ama they interpret it for me kwamba president amekubaliwa kutembea bila anatembea, because I fail to understand. We are the taxpayers, aende na pesa yake. So Mr. President, please call, kama kuna shida utuambie. Tunaweza kama sisi wa Kenya tunaweza kupatia likizo uende uone World Cup imekubaliwa. President mwenzako wako huko wanaona World Cup, alafu wakuje warudi kwa nchi yao waendelee na maendeleo. Hii yako tuone, because juzi ulitoka huko hujakuja kwa Express umwambie wa Kenya kwamba umekuja na nini. Hata kama ukosa kitu ama kama urudi na avocado pia tuambie, ama ukuja na mbegu ya avocado pia tuambie, Mr. President, because tumechanganyikiwa. What we know, ukitravel hivyo ndio inafanya Kenya inakosa uradi mpaka vijana siku hizi wana, nini tuko nayo, the only talent wa vijana wako nayo than kucreate vijana job. Ukienda nje ni goonism ndio umeemploy hapa. Sasa kila mtu ni goon, mtu ni kila watu wamekuwa confused, and me that's why nasemaga hivi, hiyo confusion ndio sitaki, Mr. President. Yes, imekuwa too much. Tunalemewa bana. Sisi kama wale wafuasi wa Raila Amolo Odinga, baba hakuwa anaendaga nje. Na ile siku akienda nje, tulikuwa tunafanyaga homecoming ya baba Raila Amolo Odinga. Baba when you are away. Wewe hata huwezi kufanyiwa Ruto when you are away because kila saa utakuwa uko away away. So sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, na that's why hata yesterday nilisema kwamba we are going to suspend hii mambo yetu ya two term. Na sisi hatuko hapo, hata hatuko wamefika hiyo two term, tunaenda kususpend hiyo talk yetu na nyinyi bana. Because nyinyi ni wajanja bana. Nyinyi mnatupatia mzigo mingi tunauza hapa bana, ni ngoma bana. Na Mr. President, mimi kwanza kuanzia leo bado utakula tu ndimu. Imekuwa too much. Watu wa Kenya saa hii tumeshindwa, we fail to understand. Ile kitu una embrace ni watu wa US. US wanakuja hapa wanakupatia condition, wanatengeneza Ebola nini center. Na watu tu kukubali tu ref Mwafrika, Msomali aenda refisha game huko kwao ni shida. Na sisi tunawabembeleza hapa. Just a World Cup ni kitu ya kunyima mtu na una entertain hao watu. Hebu tembelea kwao. Yes. So Mr. President, please. Usichuku Wakenya saa hii tumechanuka bana, tuko rada. Na nimeona pia hii mambo ya siasa pia itatulemea because kuna political nini realignment inafanyika saa hii, we are not certain. And nimeona my party leader Oburu Oginga Odinga ameita another central committee meeting, wiki in wiki out, wiki in wiki out. That means there kuna shida, na hii shida ile iko, nimeona hii kitu itakuja hapa mbele itakuja kuumana. Leo pia nimeona hata Caleb Amisi ameenda na kutana nani na Jimmy Wanjigi. There is a lot of nini, kuna political undertone hapa na president wewe hujui. That's why tunasema hivi, Mr. President, kama unataka Wakenya wakumbuke bwana, wache na hii mambo ya kutravel. Yes, kuja rudi, punguza bei ya vitu bana. Ako ukishindwa punguza hata bei ya sweet kwa watoto. At least watoto washerekee. Wache na wazee, si tumekomaa, meno yangu hata iko. So I don't need hiyo mambo ya sweet. Punguza gharama ya maisha imekuwa juu sana. Na hii mambo hata pia the same bado nitaenda kotini kesho niambiwe na court wa interpret to me hii mambo ya goonism iko kwa katiba, because juzi niliona pale kwa kanisa watu walikuwa wameenda kupigana na mapasta pale na polisi pia wako hapo. Sasa tulikuwa mnashindwa, polisi ndio ilikuwa inalinda raia ama wale goon ndio walikuwa wanalinda polisi? Ama polisi hizi wakuwa trained because wale goon walikuwa wamepoa nani, wamepoa mapolisi. Are we working? Are we in jungle? We suspend our constitution, tufanye nini? Tuende mambo ya goonism ikuwa profession. Yes. So mimi kama Mr. President, mimi kama Mkenya halisi, mimi kwa za leo brother, bado utaendelea kukula tu ndimu. Simechungwa sikupatie because hujafika hiyo threshold. Raila Amolo Odinga hizi vitu hakuwa anafanya. Leo nimeona Maraga amesema kwamba umechukua 5 years urudisha Kenya into 1960. We are confused. Mpaka leo nimeona gavana wa Homa Bay Gladys Wanga anasema SHA ijampatia 350 billion nini million shillings kwa hiyo mambo yake ya hospitali. Kwani hii shida? Kwani kuna form hapa ama ni Fool's Day? Kila kitu tumechanganyikiwa. That's why I said last time na bado narudia, wa Kenya tumekuwa confused. Kila kitu confused, confusion, confusion. We don't want that confusion, Mr. President. Kama umelemewa, please, hiyo watakuja na hashtag kwamba maliza uende. Na hiyo kitu ni noma ukiambiwa hivyo ati maliza uende. Hiyo inakuwa ni noma sana, Mr. President. Na tutaki hapo. That's why mimi naomba my party leader Oburu Oginga Odinga. Mimi nishaamua kwamba mimi kama mwana ODM kwamba naona tu suspend mambo yetu na serikali hii mambo ya UDA.
Mpaka warekebishe, mpaka wakuje kwa line. Kama hizi wanaenda kutumesa hapa bwana. Watu wameweza kutuchekelea hapa nje. Mpaka saa hii hatuwezi tembea na ile kofia yetu ya ODM because saa hii ODM ukionekana nayo kwa street unakaa kama msaliti. We don't want that. Saa hii watu wanatuchekelea bwana. Na hata sisi pia tunapiga kelele kwa sababu mtuiti kwa hiyo meza yetu tusikie mnapanga nini. Tuko na njaa hapa nje bwana. Hatuwezi wauza hivyo bwana. Kila mtu acheze kwao. Na mimi the only guy nitakuwa loyal kwao, the Odinga's family. Raila Amolo Odinga family. Mimi nangoja direction ile Winnie ataniambia. Hizo zingine singoji. Because amekuwa confused. Kama sahii ule SG tuko nayo sahii, ajui hata katiba, hata ana struggle kujua constitution ya ODM. Nimebaki ni kumatusi tu. Yeah, so hizo ndio brain nataka tuende nayo tunegotiate nayo kwa nani ya UDA. Haya ni mapepo bwana. Ah, hapana. Iwezekani bwana. This thing is not a child play bwana. Sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, Raila tuambia tukua ready. Angalia kila community sasa hiyo inatuchekelea. Wanatuambia kwamba hiyo ODM iko sijui south of Limpopo, sijui nini of Sahara. Wataenda huko Sahara lini? Kwani Limpopo na Sahara ni hapo tu Kisumu, Mombasa, Kisumu, Ahero, Homa Bay, hapo ndio Limpopo. Tuko hapo watu wa Samburu, tuko na Turkana, tuko na watu wa Isiolo, Coast, hizo zingine wanasema ni. So that's why mimi nasema hivi. Kama mmeshinda hiyo ODM, hebu dismantle ODM basi, kila mtu arudi kwa table, kila mtu arudi kwao bana. Sisi tutabaki na hiyo ODM ile ya Winnie Odinga atatuambia direction. Hii ingine bana mmeshindwa bana. Wanarukaruka kama rafiki yangu mwingine hapa Kimbi Kimbi. Hakuna kitu unasema bwana. Direction ndio wamekosa bwana. Na ndio nakuwa ni wa consultant wa Oburu. Mimi kama mimi personally, baba yeye fika kiwango whereby mtu kama Kimbi Kimbi ndiye ana advise Oburu Oginga Odinga. Mnataka kuangusha hii party bana. Hebu sikia watu kama hao. Sasa hao ndio Oburu anakaa nao chini na wale wa kulinda linda ground kwamba ni hao ndio consultant. Baba alikuwa na consult watu kama nani? Sifuna, James Aggrey Orengo. Hao ndio walikuwa brain mzuri. Sasa my friend, yes, Salim Ganga, Kibarenge, Kimbi Kimbi. Do you know Kimbi Kimbi? I don't know him. Mimi naona kwa social media. Hata sasa hao ndio nataka tuwafuate. Hey, my friend, ODM please reconsider wale wanakupatia nini? Madwest. Go ODM ilikuwa na invest in bookwork. So mweze kila mtu Tom, Dick and Harry. Sasa hao ndio mainvestor kwa chama. Sasa hao ndio maadvisors. Kwa hayo machache, thank you so much. May God bless Kenya.